Tunaingia hapa.
Fistula Inatibika. CCBRT, wafadhili wetu hapo. Je, sasa na hawa ndo wageni wetu, wanakuja kutuona, wanakuja kutufariji. Kwa hiyo naomba tuwe nao kwa furaha kabisa. Tuko pamoja eh? Tunawakaribishaje? Angalau vigeregere basi. Karibuni sana.
Hamjambo wakina mama wenzangu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kinondoni linalowajali watu wa imani zote na hata asiyekuwa na imani yoyote, kupitia kwaya yake ya Getsemane, tumekuja kuwatembelea, kufurahi na nyinyi, kwa sababu tukiwa hai tunapaswa kufurahi, sivyo? Karibuni kwa kugawa zawadi. Tuanze mawili mawili. Haya ni mafuta mazuri ya kupaka, mazuri sana. Ngoja nifanye. Natoa hiyo maelezo. Yamepikwa nyumbani.
Harambee, harambee jamaa, harambee. Harambee, harambee jamaa, harambee. Wafadhili.
Yesu mwenyewe alifanya hivyo, akihubiri Injili bado aliwahudumia wenye shida, wagonjwa, wenye njaa aliwalisha, waliokuwa na matatizo mbalimbali alikutana nao katika aina ya tatizo walio nalo. Ndio hicho kinachotusukuma kama kanisa katika kupeleka kazi ya Injili, ya kwamba tuwe tu tunapeleka Injili lakini bado tuguse mahitaji ya watu kutoka katika maeneo husika yanayowatatiza, ikiwemo fistula ambayo imekuwa ni janga kubwa kwa dada zetu, mama zetu, watoto zetu wanapokabiliana na hilo. Na hivyo kanisa tumejikuta kwamba tuna shauku kubwa ya kupeleka Injili kwa watu hawa, lakini vile vile kugusa mahitaji yao wawapo katika maeneo haya ya huduma kupitia hospitali ya CCBRT.
Naitwa Theodora Masako Milinga. Kazi yangu mimi ni muuguzi, lakini katika wodi ya fistula mimi ninatoa huduma ya mratibu, ninayetoa huduma ya kina kwa wakina mama waliolazwa kwa matatizo ya fistula ya uzazi. Nikianza na kujibu swali kwamba mnapokuja kama namna hii, kwa kweli mnatutia moyo. Unajua hata wagonjwa wenyewe huko nyumbani waliishi kwa kukataliwa. Huko nyumbani walishakata tamaa kama wao wanahitajika katika dunia hii. Lakini akianza na mume ambaye tayari alishamtenga, na wakati mwingine hata ndugu wazazi walimnyanyapaa, leo anakuja kufuatwa, anapendwa, anaulizwa, anapewa zawadi. Hii ni bahati iliyoje kwake. Na hata kwetu pia mnatutia moyo kwa sababu tunaona mnaenda na sisi bega kwa bega mkishirikiana nasi, na hali hiyo inatutia moyo kuona kazi tunayoifanya ni nzuri na ni ile ya kusaidia jamii kwa kiwango kikubwa, na hasa kikubwa zaidi kwamba tunawarudishia hali ya ubinadamu waliokuwa nayo hapo nyuma. Na kama mnavyofahamu, huduma hii, chakula, malazi, matibabu na usafiri ni bure. Kwa hiyo tutaondoa wasiwasi, tutamwambia kabisa kwamba kwa kweli tatizo lake ajue kwamba tayari limeshapata mwafaka, ila yeye awe tayari kujiweka tayari, maana kuna utayari. Mwingine anaweza akasema mimi bado kidogo.
Tutaridhika naye kama itaonekana kwamba vigezo vinawezekana vya kusubiri, kwa sababu mnaweza ikatokea yule mama ndo katoka tu kujifungua. Ametoka kujifungua, kama ni njia ya upasuaji tunasema asubiri mpaka baada ya miezi 3, lakini baada pia kumfariji. Na kwa yule mama ambaye amejifungua njia ya kawaida tunasema baada ya siku 40, lakini pia tunaangalia kama anaonekana ana afya ya kutosha.